Ukitaka kuingia humu ndani kihalali, ni lazima upitie kwenye mlango ule au mlango huu. Tukigundua haujapitia kwenye ile milango na umeingia humu ndani, maana yake unaweza kuwa umeingia lakini sio kihalali. This is the same kama watu ambao wanatumia uchawi ku demonstrate power. Ni kweli wanacho demonstrate ni power, lakini this is negative power. So kuna mtu anaweza kuwa na nguvu za kichawi za kuvuta wateja. This is a negative power. Kwa nini? Kwa sababu hajatumia mlango halali wa kuingilia kwenye ukanda wa nini? Wa nguvu za Mungu. Na kwa sababu anatumia negative power, hizi negative power zina madhara kwake yeye kibinafsi, zina madhara kwa hao ambao hiyo power inakuwa exerted kwao, lakini pia hazitaweza kumletea Mungu nini? Utukufu. Na ndio maana nikasema I want to teach you the gateway to power. Number one, you must be born again. Mlango wa kwanza wa nguvu za Mungu ni lazima uokoke. Na tukademonstrate kwa namna moja au nyingine hapa namna ambavyo wokovu umekufanya kuwa a creature of power. Number two, nikasema sio tu wokovu, ukiokoka huo ni mlango wa kwanza. Mlango wa pili ni lazima uwe na shauku na kiu ya nguvu za Mungu kwenye eneo ambalo unatamani Mungu adhihirishe nguvu zake. Hello? Hello? So lazima uwe na njaa na kiu ya hizo nguvu za Mungu. Why? Kwa sababu in this kingdom chochote unachokihitaji, sarafu kubwa na gharama kubwa ya chochote unachokihitaji kwenye ufalme wa Mungu ni kiu na njaa. Chochote unachokihitaji ni kiu na njaa. So hiyo ni milango miwili ya kuingilia kwenye nguvu za nini? Za Mungu. Kuna mtu amenielewa?
Yes.
Kuna mtu amenielewa?
Yes.
So how hungry are you kwenye issue ya nguvu za Mungu? Una njaa kiwango gani? Eh? Una njaa kiwango gani? Una kiu kiwango gani? Kiwango chako cha njaa na kiu kitaamua kiwango cha nguvu za Mungu utakazotembea nazo, bila kujali eneo lolote. Inawezekana unahitaji nguvu za Mungu za kuvuta watu kwenye biashara, unahitaji nguvu za Mungu kwenye huduma na utumishi, unahitaji nguvu za Mungu za kuponya, bila kujali eneo lolote. Lakini kiwango chako cha njaa na kiu ya kutembea kwenye hizo nguvu za Mungu itaamua namna ambayo Mungu ataruhusu hizo nguvu zake zo ndani yako zifanye kazi. Listen, kuna wakati mwingine unahitaji kuwa na njaa ya nguvu za Mungu kwamba nataka nikiwa ofisini waanga wote wajue kuna mtu mwenye nguvu za Mungu ofisini. Kwa sababu whether you like it or not, kwa kadri unavyozidi kupanda juu, kiwango cha washirikina na waabudu shetani kinakuwa kikubwa kuliko ukiwa chini. Na umeelewa nimesema? Kwa kadri unavyozidi kupanda juu, you are politician, ukiwa huko chini kwenye ngazi ya kata nini, uchawi upo lakini sio serious hivyo. Lakini ukipanda ukaenda uko wilaya hapa kidogo, ukaenda uko mkoa, ukaenda sio bunge, mama mama mama, unagundua kabisa kuna mkoa fulani sitautaja, huo mkoa ukigombea kuwa mbunge mwaka uchaguzi unakuja lazima ufe. Kuna mwamba mmoja aliweka saini yake pale, anajijua. Mwamba mmoja aliweka titi titi, wamekufa, wamekufa. Yaani ukienda kule wewe nenda, hawana shida. Ila sasa unaingia kwenye corridors za politics kama hizo, alafu unaenda without power. Kwa unapaswa kuwa na njaa kwamba mimi nitakapoingia popote, hata kama kuna mwabudu shetani na nyama za watu walikaa, nikiingia mimi uchawi haufanyi kazi. Until you have that desire and hunger for that power, Mungu hawezi akaruhusu hiyo nguvu iliyo ndani yako ianze kufanya kazi kwa hivyo viwango. Unapaswa kuwa na njaa kwamba nataka nitembee kwenye nguvu za Mungu kiasi kwamba wachawi waanze kuniita mimi mchawi. Huna hiyo njaa, you can never demonstrate the power of God. Tuna Wakristo wengi ambao wameokoka na wanaweza kuwa wanafanya spiritual activities nyingi, lakini hawana njaa ya kudemonstrate nguvu za Mungu, na ndio maana hawadhihirishi hiyo nguvu ya Mungu. Inaonekana kama vile Biblia inaongea ni uongo. No sir, sisi hatujui sheria na kanuni za kiroho za kuweza kutembea kwenye corridors of power, na ndio maana nguvu za Mungu sio halisi. Do you get what I'm saying? Naanza kusema ndugu zangu. Naanza kusema ndugu zangu. Our generation, sisi kizazi chetu kuna maarifa mengi, lakini udhihirisho wa nguvu za Mungu ni mdogo. Huo ndio ukweli. Sisi tuna maarifa mengi sana. Ukiingia mtandaoni sasa hivi hapa live ziko kama hata 20 zinafika live 100, yaani na watu they are very powerful, wanafundisha vizuri. Why you don't demonstrate power? Tunaweza kuwa tunaelezea vizuri kuhusu nguvu za Mungu. Why you don't demonstrate? Moja kati ya sababu kubwa, hatuna hiyo njaa ambayo inaweza kudrive kufanya chochote ili Mungu aruhusu zile nguvu zote ndani yetu zifanye kazi. Hello.